Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nafikiri mimi ni mgeni hapa, lakini nimeelekezwa kuwa hapa ni kwa Tabibu Ntamba na Mungu na nimekutana na ustazi hapa. Hivi ndio wewe Dokta Tabibu Ntamba na Mungu?
Mi nafikiri hujakosea, mimi ndo mwenyewe Tabibu Ntamba na Mungu ambayo huwa unanisikia na hapo ulipofika ndio penyewe.
Nashukuru sana kwa kukufahamu. Hongera sana, sifa zako nimezipata na taarifa zako nimezipata, na ndio maana nimefika leo mpaka hapa ofisini kwako. Sasa tabibu, nilikuwa na maswali yangu machache nataka kukuuliza. La kwanza, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile kwa upande wa wenzetu, kwa upande wa pili kuna Kwaresma.
Sawa sawa.
Kawaida nyingi tumezoea sana sisi Watanzania huwa mwezi wa Ramadhani ukifika, hizi sehemu wanasema ni vilinge au sehemu za matibabu huwa zinafungwa. Je, vipi kwa upande wako wewe Tabibu Ntamba na Mungu, ili swala kwako lipo au?
Mimi niseme katika uzoefu wangu wa kazi yangu kwamba hizi kazi zipo kama mara mbili au mara tatu, kwa sababu kuna wale wana vilinge vya maruhani kwamba yani kama mimi na kilinge cha maruhani kama hivyo unavyoona, lakini wengi wanakuwa kwamba tiba zao wanategemea sana kazi moja, kwamba bwana, mimi kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu siwezi kuja. Wengine anatibu kwamba hawezi kutibu mtu mpaka afike siku ya amnyweshe dawa, afanye hivyo afanye hivyo. Lakini mimi nadhani hiki ni kilinge, ni kama hospitali, kwa sababu lazima wagonjwa kila siku wanaumwa. Ukisema ufunge usitoe tiba, ina maana utakuwa umewaua Watanzania pia na binadamu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi nasema tena, mwezi huu ndio mwezi mzuri sana, kwa sababu hata yale mabaya yamefungwa minyororo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi kuna malaika waliokuwa wazuri wema kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unachokifanya kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kinafika moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nasema naendelea na tiba kama kawaida, dua zinaendelea, lakini pia na shughuli zingine zinakuwa zinaendelea, kwa sababu wale ambao mara nyingi wanakataa, wanashindwa kuendelea, wanachanganya tiba mara mbili. Wengine wanachanganya shiriki na tiba. Sasa hawezi kufanya vitu kama vile kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kama unafanya vitu ambavyo ni vizuri vilivyonyoka, ambavyo vinampendeza Mungu, sijui kama unaweza kufunga kilinge.
Hapo hapo Tabibu Ntamba na Mungu. Kwa hiyo unatupa matumaini kwa sababu wengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa tunashindwa kufunga vidonda vya tumbo, sukari, kuna wenye mabawasiri, yani mgoro, yani magonjwa ambayo yanaleta adha kiasi kwamba mtu anashindwa kufunga. Sasa unatupa matumaini gani wenye magonjwa kama hayo ambayo yanatutatiza?
Mimi niseme, mimi ndio maana nasema mimi ni mwalimu wa walimu, lakini mimi nasema ni kiboko wa mitishamba, kwa sababu mimi miti naijua, mimi miti ninaielewa vizuri. Ndani ya kazi yangu, ndani ya miaka 30 na kitu nafanya hii kazi, mimi nishakuwa mbobezi. Hakuna kitu nisichokijua. Hata ukitoka hapo nje utaona kabisa miti nimepanda toki niamshe saa 8 za usiku. Kwa hiyo mimi niseme hakuna tatizo ugonjwa usiotibika, kwa sababu nasema hivyo nikiwa na maana. Vidonda vya tumbo vinasumbua na kweli watu wanatumia magharama, lakini tiba yake ni ndogo tu. Kwa mfano kama bawasiri. Bawasiri inasumbua mtu mpaka anaenda hospitali anakatwa, lakini inatibika kwa muda mfupi. Hata mgoro. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wana Watanzania wawe kwanza ni wepesi wa kupima, kwenda mahospitalini kupima afya zao. Ukishajua afya yako, unaanza kutibiwa. Ukiona hapana, hebu niangalie upande wa pili, nitafute Doctor. Ntamba na Mungu. Na mimi nikiona jambo aliko sahihi kwa kazi ambayo naifanya, mimi nakusogeza hospitalini, kwa sababu mahospitali yote karibia yananifahamu Dr. Ntamba na Mungu. Kwa hiyo ninaomba Watanzania msikate tamaa mkiwa na maradhi, yote yanatibika. Hakuna maradhi yasiyotibika.
Sawa, nashukuru Tabibu Ntamba na Mungu. Ila na swali kidogo la kizushi. Nimeona hapa ofisini kwako una swala lazima, naona mambo ya asili asili hapa hivi, na haya mambo ya asili katika mwezi huu mtukufu pia kazi zake zinaendelea au huku tunakuja baada ya nini, baada ya kufunga?
Huku kwenye mambo ya asili, mwezi mtukufu wa tunasimamisha, tunabaki katika upande wa pili, kwa sababu Asili ina mambo mengi yanayofanyika, lazima hapo kuwashwe tumbaku, lazima hapa pachomwe hiki na hiki. Sasa huwezi kuvitumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila tunakuwa tunatambua kwamba asili ipo na inaendelea kuwepo, lakini wakati wa mwezi mtukufu tunatoka katika upande huu tunaingia katika upande wa pili.
Dua.
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, kwa hiyo wanaonifahamu kwa kweli ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, na hapa mzee wa asili anaosimama anaitwa Mzee Irungu, kuna kina Wamara, kuna Mkama Ruhinda na wengine wengi.
Ndio.
Kwa hiyo unaosumbuliwa na mambo ya mizimu usihangaike kwamba utoe manauli upande ndege uende Bukoba.
Sawa sawa.
Njoo kwa Dr. Ntamba na Mungu.